Kwa majina naitwa Geoffrey Steven na leo tulikuja hapa mahakamani kufuatilia maombi ambayo tuliomba katika hukumu ambayo ilitolewa ya sisi kuweza kupata malipo yetu. Na kikubwa tulijua kwamba leo mahakama itatupa ridhaa ya kupata maombi yale ambayo tuliomba kwa ajili ya kuuza vile vifaa ambavyo tuliomba mahakama, lakini haikuwa hivyo. Kitu ambacho kimetokea kwa siku ya leo, upande ambao tulikuwa tunalalamikia wameweka mapingamizi kwamba vile vitu ambavyo tulikuwa tumeomba viuzwe kwa ajili ya kupata stahiki zetu isimame kwa muda baada ya wao kukata rufaa Mahakama Kuu ya Rufaa. Tukaona ni sawa kwa sababu mchakato bado unaendelea, na sisi tunaamini kwamba kama tuliweza kushinda kesi ambayo ilikuwa ni ya msingi na Mheshimiwa Jaji Masara akasema kwamba tuweze kulipwa, nadhani hata huku mbele tunapoelekea mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo sisi tumekubaliana na hayo maombi na nadhani pia mwanasheria atayafanyia kazi. Tusubiri, tumeambiwa hapa turudi tarehe 16 mwezi wa 4 tuje kujua kwamba nini ambacho kitakachoendelea.
Labda tupitishe kidogo, kesi yenu ilikuwa ni dhidi ya nani na hadi hatua hii inafikia ilikuwaje?
Kesi yetu ni dhidi ya Tan Communication Media ambayo inamiliki kituo cha Radio 5 Njiro Arusha. Mwaka 2016 tukiwa takriban 8 tulisimamishwa kazi bila kufuata ule utaratibu. Lakini yeye mwenyewe mwajiri alisema kwamba sisi tuliacha kazi wenyewe tu kwa makubaliano, kitu ambacho ilikuwa si kweli. Redio ilipata matatizo 2016 kufungiwa miezi mitatu. Baadaye tukaambiwa kwamba tuende nyumbani, baada ya redio kurudi basi tutarudishwa kazini, lakini haikuwa hivyo kama tulivyokubaliana. Baadaye tukaona kwamba muda unazidi kwenda, tukaandika barua za kuuliza kwamba vipi, mbona redio imerudi na baadhi ya wafanyakazi wamerudi, lakini sisi wengine bado. Tukaambiwa kwamba tutaitwa. Na baadaye tukachukua utaratibu wa kumtafuta mwanasheria, tukamweleza hali halisi ilivyokuwa, akasema kwamba mnavyozidi kukaa mtapoteza muda na shauri baadaye mtashindwa kufungua baada ya siku 90. Basi ndo baadaye tukafanya utaratibu tukafungua kesi pale CMA, na kesi ile iliendelea. Baadaye hukumu ikaja ikatoka, ikaonekana kwamba upande wa sisi upande wetu hatukushinda, wameshinda upande wa mkurugenzi. Tukakata rufaa, ndio kesi ikaja hapa Mahakama Kuu, idara ya Mahakama Kuu ya kazi, na ndo tukaweza kushinda. Mahakama ikaamuru kwamba tulipwe. Lakini baada ya pia mahakama kuamuru kwamba tulipwe, bado tuliendelea, hatukulipwa. Tukaendelea kukaa kwa muda mrefu, tukaona kwamba tutapoteza haki yetu. Tukamshauri mheshimiwa wakili wetu akazie hukumu. Na katika kukazia hukumu tukaomba pia katika ile hukumu tuambatanishe na baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikafanya kesi hii ikaenda haraka, na tukaomba maombi kwamba baadhi ya vitu kule ofisini viweze kuuzwa tupate stahiki yetu. Na ndipo hapa siku ya leo tumefika hapa tarehe 19 mwezi wa pili, na tulitegemea tupate majibu ya mahakama kwamba sasa utaratibu utakuwaje, lakini wenzetu wameomba kwamba kwa sababu wamekata rufaa mahakama ya rufani, tusubiri kwanza maamuzi yasiweze kutolewa mpaka hapo watakapopata majibu ya rufaa yao ambao wameiomba ya mahakama kuu. Kwa ndio tunaisubiria hiyo.
Labda mlikuwa mnadai kiasi cha shilingi ngapi kama fidia, lakini katika shauri lililokuja leo katika kukazia hukumu mlikuwa mmependekeza mali gani ambazo labda zishikiliwe ili iwe rahisi kupewa fedha hiyo?
Kesi ya kulipwa ile maamuzi yake yalitolewa tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2020. Kabla ya hukumu kutoka hii ambayo ilitoka kwa Mheshimiwa Jaji Masara, ilikuwa ni zaidi ya shilingi milioni kama 50 na kitu. Lakini baadaye kuna vitu ambavyo vilionekana vikuwepo kiutaratibu kama likizo zile tulishindwa kuonyesha kwamba Utaratibu wake ulikuwaje. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilitoka, lakini katika fedha ambazo zilibaki ni takriban zaidi ya shilingi milioni 31,965,000 na senti kadhaa.
Na katika kukazia mali gani?
Mali ambazo tuliomba mahakama katika kukazia hukumu yetu ile ni pamoja na jengo, chumba cha kurushia matangazo, chumba cha kuandalia matangazo, jenereta pamoja na vifaa ambavyo vipo katika chumba cha kuandalia habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.